Kama kawaida yangu mimi nakusogezea tu zile nzuri kupitia Clouds Digital the Comedy Dance, but I have Kanabino.
Wagwan, wagwan.
Inakuwaje mzee?
It's been a minute.
Uko poa?
Yeah, niko poa.
Bwana, kwanza hongera kwa kazi nzuri. Unajua juzi nilikuwa naangalia Fit.
Wa kitambo mwanangu, kitambo.
So you can imagine nimekurudisha miaka mingapi nyuma.
Way back, way back.
Ilikuwa mwaka gani ile wakati natoka? By the way, ile ndio ilikuwa ngoma ya kwanza eh?
2014 I think, kama niko sahihi 20.
14. Ilikuwa ngoma ya kwanza.
Ilikuwa kutoa. Yeah, ilikuwa ndo ngoma ya kwanza.
Da, noma sana.
No, that was way back.
Hongera sana.
Almost 10 years now.
That was si ndio?
It's crazy.
Hongera sana.
It's crazy.
Ingerudi miaka hiyo nyuma, imesema ilikuwa 2014.
Yeah.
Sasa tungerudi mpaka 2004 hivi. Umeona, that's to say miaka 20 nyuma. Kanabino huyo hapa anakutana Kanabino yule pale wa miaka 20 nyuma, ushanifahamu.
Dogo miaka 20.
Pengine ungeongea nini na yule jamaa yule, ama pengine nini ungemshauri yule jamaa afanye ili kuja kuchange huko?
Ningeweza kumwambia ondoe hofu zaidi na kwamba there is so much in life, kwamba aache kila kitu ambacho kina ni distraction kwake, anahisi ni distraction, na angefocus kwenye jambo moja tu ambao ni akili yake, kwamba akili yake ni na nguvu, anaweza akafanya chochote, anaweza akawa producer, kumbe anaweza akawa the biggest rapper in Tanzania. Manake aondoe ile second thought ambayo alikuwa nayo, pengine labda alikuwa na doubts fulani, pengine alikuwa anaona watu fulani wanamchelewesha. Hakukuwa hivyo. Kwa hiyo ilibidi tu afanye kwa nguvu zote. Nisingekuwa na hofu hata moja, ningemwambia Young Conboi afanye kwa nguvu, angeonyesha kila sehemu alichokuwa nacho. Yeah, kabisa.
I say time doesn't have rewind. Ingekuwa nayo.
Ingekuwa nayo ningemwambia, lakini that's Young Conboi. Si regret chochote kile, kwa sababu decision ambazo nilizifanya ndo decision ambazo zimenifanya niko hapa sasa hivi, and I'm thankful for that, and I got a long way to go. Kwa hiyo na inshallah I'm still on a road. Kwa hiyo sidhani kama kuna jambo lolote la kujutia ambalo limenifanya niko hapa sasa hivi. Yeah, kila kitu kimetokea kwa sababu. Yeah.
Lakini unaniambia hapo there was a time uliwahi kuwa na hofu, there was a time uliwahi kuhisi watu wanakuangusha.
Yeah, kwa sababu si vijana wa Tanzania tunatokea katika hizi familia zetu, asilimia kubwa ni maskini, elimu ni chache. Kwa hiyo hata nyumbani kwetu kuna mindset ambayo tunajengewa toka wadogo, ambao mi pia nisingependa kijana wangu aje kupita katika njia hizo. Kwa mfano hofu ya kufanya jambo, yani kumkataza kujaribu vitu, kukosea. Inabidi ajaribu like vitu vingi ili akosee sana aweze kuwa na experience ya kujifunza. Kwa hiyo sisi ile mentality ya nyumbani tuliojengewa kwamba acha acha acha, ndio kitu ambacho kimetufikisha hadi sasa hivi, like you trying to do some lakini you got a second thought, kwa sababu you feel like kuna watu watakuwa wana feel some type of way about it, lakini kwa sababu hiyo mentality umejengewa toka uko mdogo, you just don't know it. Sisi ni matokeo ya childhood behavior, tabia zetu za utotoni, childhood trauma zetu ndo matokeo ya sisi tuko hapa hivi. Kwa hiyo zile hofu tulizojengewa tuko nyumbani, like hautaki kufanya hivyo, hutaki kukosea, hutaki au usicheze utadondoka, unajua zile. Lakini ukimwacha mtoto awe na experience akajionea mwenyewe, there's so much in there. Kwa hiyo nadhani yeah, yes, yeah.
Hongereni bwana, pia serikali ya Mzuka as in whole, umeona bwana, mmeachia kwanza bonge moja la flex.
Yeah, we doing it. We really doing it. Yes, Goma Kali Flex, everybody's there, the whole family is there, unajua zile. Na shout out to everybody. Sisi unajua ni kama familia, tumetoka mbali unajua. Na mpaka sasa hivi we still doing it, tuko pamoja. Ni kitu ambacho cha kushukuru sana Mungu na cha kujivunia, na ni wakati sasa wa kuchukua na vijana wengine pia kuweza waondoke pia tuweze kusapotiana, watu wenye vipaji kama sisi tulivyosaidiwa na kina Country Boy mpaka sasa hivi tuko tunafanya as family. Kwa hiyo na sisi wenyewe pia ni muda mzuri pia wa kunanili. Yeah, na watu wanafanya hivyo Bongo, sio tu sisi watu wa hip hop.
Na
Mimi na maua yangu mengi ya kuwapa watu hapa ambao kama Country Wizzy, unajua nitumie nafasi hii, iko nje ya mada, lakini nitumie nafasi hii nzuri sana, napenda kila mtu aelewe.
Like, shout out kwa Marioo. Marioo is really doing it na ni msanii ambaye mkubwa sana sasa hivi na ni wa kujivunia sana Tanzania, na ni mtu ambaye ana moyo mzuri sana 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 katika kushikana mikono, sio, umeelewa? Ni mtu mzuri ambaye anashika mikono vijana wenzio. Unaona hata namna ambavyo nafasi alopata yeye amewapa nafasi watu wengine wanaomzunguka, na umenielewa, wakina Chino and everybody else out there, kina Jaiva, shout out to my brother Jaiva. Umeona they really doing it na wameshikana mikono all because ile roho ambayo the brother anayo na kwa ukubwa inamrudia yeye pia. Ili uwe msanii mkubwa, uwe mtu ambaye ni superstar, you have to give back to your society and that come back to you, sijui umeelewa? Na ndo kitu ambacho Marioo amekifanya, anakifanya na anakifanya kwa ukubwa sana, japo naona kuna sometime kuna mambo yanatokea, some negativity, watu wanakuwa kama wanamwangusha. Si vijana tuko hivyo, unajua, lakini like mwenzetu anavyosogea mbele, anavyotuwakilisha, inabidi tumpe support, tumuoneshe maua yake. Kwa shout out kwa Marioo, naona ni msanii mkubwa na ana deserve maua yake na ana support sana watu wazidi kushirikiana naye kwenye engo hiyo, kwa sababu he's really doing it kwa love na kwa ukubwa sana. Yo, shout out to him. Huo upande wa wasanii wanaoimba, wasanii wanaochana, sisi we really doing it for real. Shout out kwa Lunya Country, unanielewa? Nadhani watu wanaona what's going on, sio, umeelewa? Kwa hiyo it's like really huge for all of us, man, for real, for real, yeah.
Country Boy amekuwa hapo every time, every time, every time, unajua zile, lakini mara chache sana nimemsikia kwenye mdundo ambao wamefanya na wewe mkakao, umenielewa eh? Kwanza kwa nini imetumia muda mrefu na niambie everyday ilikuwaje?
Ah, okay. Country mimi nishai kufanya naye kazi. Tushafanya, we are family. Like everybody knows we go way back. Tushafanyaga kazi, lakini nadhani watu walikuwa hawana attention na sisi sana. Kipindi cha Bongo Kama Ulaya, alifanya Bongo Kama Ulaya. Tape yake ile. Sasa kwenye tape mimi nilikuwa kama nyimbo sita kwenye tape nzima. Kwa hiyo you can imagine tunafanyaga mizuka mingi. Sasa fast forward, muda mwingi umeenda. I feel like it's always the right time, au sio? So wenyewe tunajishangaa kwamba, "Yo, all this time, man, hatuna ngoma. Hey, what we doing? Inakuwaje?" Inabidi tuwaoneshe, tuwape vitu watu. Kwa hiyo nadhani
Zingatia ametoka kubamiza moja na Lunya
umeona inakuwaje sasa, sijui maneno, kuna controversial inakuwa.
Bino.
Kwa hiyo I feel like it's right timing na watu ni muda mzuri kuanza kusikiliza hiyo energy, open verses ambazo we were just rapping, na ilikuwa ni kitu kikubwa kilitakiwa kuwa kwenye tape yake, lakini tumewapa watu kwanza waone, okay, kumbe CON BOI ana ngoma na brother yake na vitu vingi vinakuja, I promise you that, yeah.
Niambie at least kidogo moments za sessions za everyday.
Ah, Unyamwezi, kwa sababu ilikuwa kama siku nyingine kwamba, "Yo, pull up at the studio, we got some stuff going on." Kwa hiyo nimeenda, tumefika, tuna vibe, nasikiza ngoma, I'm like, ah, going crazy, na kila mtu anajua nishapenda kitu, I go crazy. I went crazy, nimechana, nimemaliza, tukawa tuna vibe, mizuka, mitungi, nini, johari ilikuwa yani inamwagika muda wote, yani hapo si unajua wanapiga majohari manini, si unajua
Kuelewa?
nika kimoja tu hapo, yani all over the places, man. Kwa hiyo wale tunawaleta ni Kinyamwezi, kwa hiyo ilikuwa ni vibe tu like usually kama kila siku, kwa hiyo ndio hivyo.
Bana, every day new day, it's a new day na every day new stuffs happen ama nini?
Yeah.
Ulipokeaje ile for the first time bwana, unaambiwa kabisa mwanao Salmin sasa hivi pika pakua na brandi na tayari kashapiga kibende na wanaelekea kwa wana wa mtoto. Ile being honest, ile for the first time.
It's a blessing kwa sababu tunajua wakati mwafaka kabisa kwa Salmini kama ni brother yetu yule. Kwa hiyo ni wakati mwafaka kabisa kuwa wajomba sisi. So yeah.
Hajakushangaza kidogo.
No, not exactly, kwa sababu I expected kwamba one of us atatu surprise kitu kama hicho very soon.
Sababu hatujaonana like kipindi fulani, sasa hivi tuna hang out sana, lakini hatukuwa tumeonana muda kidogo. Kwa hiyo nikategemea kitu kama hicho nitakuja kukutana nacho and boom. You see, kwa hiyo ikawa kinyamwezi tu, yo bro, congratulations nini. Yeah, kabisa.
Kanabino vipi? Una watoto wangapi?
On God, on God, don't worry, don't worry man. Utajua, wewe utajua. You'll be the first person to know.
Amina.
Yeah.
Nice, nakubali
Utakuwa miongoni mwa watu mwanangu kujua, amini.
kabisa.
Hata watu nyewe mtajua tu, mtaelewa.
Bana, ndugu yako pia akapokea diss nyingi sana baada ya kuwekewa beat na kushindwa kunata nayo. Pretty sure ulikutana nayo ile pia. As a brother, what happened baada ya kuiona?
Mi sidhani kama ameshindwa, kwa sababu mimi namjua Lunya vizuri na I know him very well kwenye rap, yani zaidi ya mtu mwingine, hakushindwa. He knows what he's doing. Kwa hiyo nadhani watu waache tu ku throw shades on him, kwa sababu anajua anachokifanya, na tuangalie hiyo engo ambayo anatupa, ambayo anatuwekea mezani ni kitu kikubwa sana, kwa sababu that's what mwanamuziki anachotakiwa kufanya. Unajua, body of work ndo kitu chenye matter zaidi, kwa sababu that's what people wanaenda wanarudi wana stream, wanarudi wana stream. Hakuna mtu atakuja kustream your freestyles, bro. Zile anazofanya ni zimeandaliwa zije kuwa kitu ambacho endelevu zaidi. That's why watu wanarudi wana stream zile. Lakini unajua, na hata alichokwenda kukipresent pale mwenyewe amesema. Kwa sidhani kama kuna shida yoyote pale. Nadhani sisi wa Tanzania tunajuana.
Kanabino, unapokea vipi unavyosikia mistari ya marapa wengine afu unaona huyu kapita na mimi hapa?
Na nyamaza tu, nafurahi kwa sababu I know like he got love for me. Yeah.
So wewe haujibu kabisa diss.
Nikiona yuko personal, nishaisema mi nikiona mtu yuko personal, kwa sababu I'm a real G, nitakufuata personal, sitokufuata kama ulivyonifuata kwenye mistari. Nitakufuata nione kwamba ulikuwa unanitest au inakuwaje. Lakini kama nikisikia, kwa sababu I know very well, mi ni mwanamuziki, producer, najua muziki kwenye level kubwa tu. Kwa hiyo nikimsikia mtu najua kabisa kwamba he was just rapping, man, anatafuta vibe nini, mzuka. Kwa hiyo sina noma, mbona watu washaniongelea na sina noma, na hata nikiona watu wananiongelea nasema fresh, no worries.
When it goes personal.
If you go personal, man, I'ma take it personal, I'ma take it there for real. Yeah, because I came from the street, yani for real, na kwenye mistari yangu sijawahi kupita mstari hata mara moja. Kwa hiyo sitegemei mtu atapita mstari. Tunachana mistari ipo kinyamwezi nini, atengeneza attention, atengeneza controversial nini, all that. We are business guys. Kwa hiyo sidhani kama tutavuka mistari. Tukivuka mistari we gonna take it there for sure. Yeah.
Nikipata Gari pia ilikuwa one of my favorite tracks. Unakumbuka ulichokimba mwe?
Yeah. I forgot all that, man. Shit. Mesahau mwanangu, amini, mesahau, lakini nikisikiza nitakumbuka, nikisikiza nitakumbuka, yeah.
Nimekutajia sasa hivi Nikipata Gari, hiyo ilikuwa ni track ambayo pengine ilikuwa inaongelea the real life. And right now ambavyo ukiambiwa kuhusu magari sio tena mchongo kwa sababu umesha mpaka izoea, you understand how does it feel?
Ah, I say no sana. Ujue inabidi nirudi nisikize nyimbo zetu nyingi sana za zamani kwanza, kwa sababu I didn't pay attention lately. Sijasikiliza sana nyimbo zetu lately kiukweli. Da.
But how does it feel kama unakumbuka, kuna once in my life nimewahi kuandika ngoma inaitwa Nikipata Gari and now
I feel good. Unajua kitu chochote, ndo maana na hata wanangu, ndugu zangu, wadogo zangu wa tell him this kwamba mimi I always make sure kwamba kwenye mashairi yangu nayoandika, muda ambao naandika, I will make sure niandike kitu ambacho I will never regret. Yani sitokuja kujutia hicho kitu ninachokiandika. Kwa hiyo na hata watu wazingatie hiyo, kwa sababu unaweza ukaandika kitu alafu baadaye muda umefika, umeenda, unakuja you go back and listening to that your own words, alafu unasema da, Najuta, yani sijui ingekuwa bora hata nisingeandika ile mistari, unajua. Lakini hata kama nikisahau mistari, nikirudi kwenye wimbo nikisikiza, I'm like, damn bro, kweli nilisema maneno kama haya. Sawa ni zamani, lakini bado still they sound good to me. Unajua, na I hope they sound good to anybody else. Kwa hiyo I believe kwamba yani nikirudi nikisikiza nikipata gari.
Inabidi ukasikilize.
Yeah, definitely.
Noma sana. Hongera sana bwana. Hongereni sana. Bana, ile ilikuwa ni EP, it was an album ambayo ulichora tattoo.
Guys. Ah, no, ile ilikuwa Above Average lakini haikutoka.
Toka ndio nilikuwa nataka nikuulize sasa what happened, maana ulichorea mpaka tattoo.
Tattoo ipo nayo, lakini Above Average ilibaki kwa ngoma yenye mistari 120 sijui kama sikosei. Yeah, lakini nikatoa True Story tape, nikatoa Street Ties, na good news, Street Ties ni imeingia katika album, ilikuwa EP lakini imeingia katika album bora za wakati wote 100 za Afrika kabisa kabisa.
Hongera sana. Hongera hiyo noma hiyo.
I can even show you the album bora za Afrika za wakati wote. Na nimeona hii kwenye SNS, kwa hiyo ni jambo zuri kabisa ambalo you see hii hapa Barnaba na Conboi kwenye orodha ya album 100 bora za muda wote according to OK Africa, au sio? Kwa hiyo shout out kwa OK Africa, shout out kwa SNS au vipi? Yeah, Street Ties, shout out kwa Lufa pia kwa sababu ndo ameproduce ile the whole tape. Yeah.
Hongera sana bwana, mimi na appreciate sana kwa time yako. Sasa hivi tuna mdundo ambao tayari uko kwa digital platform.
Uko yeah, all the platform. Yeah, Everyday Energy, Conboi, Country Boy, Country Wizzy, au sio? Visual iko YouTube pia, watu waende wa subscribe kwa wingi, wacheki video, waniambie how they feel about the track, au sio? Kazi nyingi zinakuja kubwa tofauti. Believe me, believe me. Subscribe to my YouTube channel, Instagram, follow my account. Don't sleep on me, man. Don't sleep on me. Kazi nyingi zinakuja. Let's get it, man. Come busy.